Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media, na imani umzima wa afya. Leo nimekuja kumuona mtumishi Majaliwa. Hayawi hayawi sasa yamekuwa maswali ama majibu ya maswali ambayo mlikuwa mkijiuliza leo, majibu yake tutakwenda kuyapata kwa mtumishi Majaliwa. Leo ikiwa nipo naye hapa, mengi na mengi zaidi atayafafanua kwa sababu mengi yanazungumzwa kwa ajili yake, mengi mtaani anazungumziwa ni yeye tu, au sio bana? Nyuma kamera niko na Dr. Zai, kwenye mic ikiwa mtangazaji wako pendwa niite Jeffrey GK. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na uendeleaje mpendwa?
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asante sana. Labda nianze na mtumishi Majaliwa, siku ya leo imeanzaje kwa upande wako kama mtumishi?
Ya, inabeba baraka maana kila leo kuna baraka yetu ambayo Mungu ametupatia. Kwa sababu kwenye maandiko matakatifu kila leo kuna usiogope yetu.
Kila
Maana anapotuambia usiogope kuna baraka.
au sio?
Ndio.
Asante sana.
Ya.
Labda mtumishi Majaliwa, kwa namna moja ama nyingine, ratiba zake za kila itwayo asubuhi huwa zinakaa vipi?
Mimi ratiba waga na unajua ratiba waga kila nikiamuka lazima niombe.
Okay.
Maana maombi ndo kama tunatembea hivi tunapumua ni maombi baba.
Silaha.
Naomba, napatia nani siku yote naiweka kwenye mikono ya Mungu, naifunika na damu ya Yesu. Hapo ndo naamuka naangalia kingine cha kufanya kutokana na ratiba ambayo nimelala nimeipanga kutembelea kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini kwanza natanguliza na maombi kama muhuri wa kufungua nani siku yangu iende vizuri.
Au sio?
Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Kwa kuwa inahitaji juhudi pia.
Yeah, nashukuru. Inahitaji juhudi na Roho Mtakatifu pia kuna nani akupatie neema.
Na Roho Mtakatifu akupatie neema.
Ndio.
Au sio? Niende kwa habari ambazo sasa hivi zinazungumziwa mtandaoni ambao labda mimi sina uhakika nazo, ndio maana niko hapa kwamba mtumishi Majaliwa tayari ametambulisha mchumba. Labda hii imekaaje kaaje, alafu naona mkononi una pete. Ningetamani kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa kuhusiana na hili.
La, ni kweli nimetambulisha mchumba, nilimtambulisha Jumapili ili watu wapate kumfahamu.
Okay.
Kwa huyu ndiye mchumba wangu ambaye nimempenda, nimependezwa naye kwa sababu kuna vitu nimeviona ndani yake ambavyo vimenifaa na nimeona huyu ndo anastahili mimi kuwa naye. Ya, kwa hiyo nimetambulisha uchumba.
Unaona anastahili kuwa na wewe, au sio?
Ya. Ndio. Ya.
Labda mpaka ifike stage ya mtu kusema kwamba huyu anastahili kuwa na mimi au anastahili kuwa na wewe, ni kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukafika stage ya kujua huyu anastahili kuwa na wewe?
Ya, mimi waga napenda kumfano tu wa baba yetu Adamu ambaye ndo chimbuko ya nani ya mili yetu.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Mwanzo Adamu alipoletwa mwanamke kuna kitu kimoja Adamu aliongea kwamba eti Mungu alipomletea Adamu mwanamke mbele yake, Mungu hajaambia Adamu kwamba huyu ndo mke wako.
Ndio.
Mungu hajaambia Adamu kwa wewe nimemfanya aje kuwa mke wako. No. Mungu tu alimletea Adamu mwanamke mbele yake.
Ndio.
Lakini kuna maneno ya ajabu ambayo Adamu ameyazungumza pale, yani tukiaikalia chini kwa tafakari ni maneno makubwa. Adamu akanena ya kwamba eti huyu ni mfupa wa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu, kwa sababu yeye ataitwa mwanamke. Ina maana alipomuona Eva kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani ya Eva ambavyo vilikuwa vimefungamanishwa na yeye. Anapojiangalia yeye Adamu ana mifupa, Eva ana mifupa. Akaangalia Adamu nani? Adamu ana nyama, Eva naye ana nyama. Kwa kuna vitu alikuwa ako navyo Adamu, Eva alikuwa yupo navyo. Kwa alipoona vile vitu ambavyo huyu ako navyo na mimi niko navyo, ina maana akaja kugundua kwamba huyu na mimi ni kitu hiki kimoja.
Okay. Kitu kimoja.
Ya. Kwa hiyo unapoongea kwamba eti nimeongea huyu ndo wa kwangu ambaye mimi nimempenda, nimependezwa naye, ni kwa sababu kuna vitu nimeviona niko navyo na vitu ambavyo nimeviona ako navyo, tukifungamanisha hivi ni tunapata kitu hiki kimoja, kwa maana yeye anaokoka na mimi nimeokoka.
Okay.
Anafanya huduma ya Mungu, mimi nafanya huduma ya Mungu, lakini zaidi ya hayo tu kuna mengine zaidi ambayo yuko na ako nayo na mimi ninayo, ambayo tukiyafungamanisha inaleta kitu kimoja ambacho kitakuwa ni mlipuko kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Alafu unajua kwamba swala la mtazamo ni tofauti na swala la kuamini.
Yeah.
Unajua mtu anaweza kaonekana anaenda kanisani kila siku lakini ana yake ambayo anayafanya nyuma ya ibada.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaweza kwenda kanisani asubuhi, ikifika usiku anaruka, anapaa.
Ni kweli.
Labda wewe unawezaje kutuaminisha kwamba ni muumini, anaamini ni mtumishi, kwamba anastahili kuwa na wewe? Labda sababu gani nyingine ambayo labda unaweza ukatuthibitishia hapa tukajua kwamba kweli hii sababu kweli inaenda?
Yeah, okay. Kilichomfanya Adamu afahamu huyu Eva ni wa kwake, afahamu kwamba huyu Eva ana kitu kama chake, ilikuwa ni hajafunuliwa kwa macho ya rohoni, lakini alifunuliwa kwa macho ya nani ya ufahamu.
Okay.
Kwa maana Adamu alikuwa na ufahamu wa kujua nyama, alikuwa na ufahamu wa kujua mfupa. Kwa alipomuona Eva kuna ufunuo wa kiufahamu ya maarifa aliyokuwa nayo, ndo akayajua huyu Ananifaa mimi. Kwa mimi unaponiletea mwanamke mbele au unapoleta kitu chochote mbele yangu, ninakipima kwa macho kwanza ya ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu kitabu cha Yohana kinatuambia kwamba nayo nuru yangaa gizani wala giza haikulificha. Na hiyo nuru ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linapokaa katika giza huwaga lina asili ya kudominate ile giza na kufunua nuru. Kwa hiyo huyo naye kwambia eti ni mchumba wangu ambaye mimi nampenda, nimeshampima katika neno na nimemtoa katika neno, nuru iko na ngazi ndani yake. Mtu anaweza ka pretend wokovu, anaweza ka pretend wokovu, ka pretend wokovu, ka pretend wokovu, lakini itatokea tu ataenda nje na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa, itamtapika tu. Neno la Mungu litamtapika tu, neno la Mungu litamtapika. Kwa kuna kipimo ambacho nimekipima cha kiufahamu, cha kimaarifa ambacho nimempima kwake, nikagundua kwamba huyu mimi ananifaa.
Au sio?
Yeah.
Labda nikirudi nyuma kidogo, lakini hapo tutapagusa, maana mimi bado kuna vitu bado mimi sijaridhika navyo.
Yeah.
Nikirudi nyuma kidogo, siku za nyuma ulizungumza kwamba kuna vitu utatubu, ulikuwa hujatubu. Na ukazungumza kwamba utaenda nchini DRC kwenda kutangaza Injili na utaambatana na baadhi ya wasanii hapa nyumbani kwetu. Lakini mpaka muda huu hapa hilo swala limesimama kabisa. Labda hii imekaje kaje? Tunahitaji ufafanuzi mzuri na mrefu kutoka kwako, kwa sababu hili bado lipo kwenye mikono yako.
Okay, ni jambo la heri. Nafikiri moja kati ya TV ambayo ilipeleka taarifa kubwa ya mada hiyo ya ushuhuda ilikuwa ni TV ya Benety TV. Maana walifuatilia kwa uharaka watu na mlikuwa na tabia mnapofanya hivi mnawatia na namba yangu kule ili watu wanitafute, alafu tunaongea kuhusiana na ratiba ilivyopangiliwa. Ni kweli niliambia watu kwamba na ushuhuda natamani kushuhudia, kwa sababu ndani yangu nilikuwa sikia ile shauku na msukumo wa kushuhudia ushuhuda. Nikapanda kwenye media nikawaita, nikamwambia kitu kama na kile, kwa sababu nilikuwa muda mrefu sipandi kwenye media. Nilipopanda kwenye media nileta topic ya kuleta ushuhuda. Lakini nilipotangaza tu ushuhuda, vita katika mtandao wa kiroho vilisimama, kwa sababu maandiko yanatuambia kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na shetani hautamuona yeye ni roho, hautamuona kwa nani, kwa macho ya nani, ya kibinadamu.
Ya nyama. Ndio.
Unamuona shetani ndani ya wanadamu, lakini pia tunamuona shetani kwa macho ya roho. Kwa nilipotangaza kitu kama na kile, wanadamu mashetani iliyovaa miili iliinuka kwanza kuja kuleta vita, anatafuta kiki, anafanya nini, mambo mengi akaongea kule. Sasa mimi nikaja ona kama ni kumfedhehesha Mungu niliyembeba. Maana Mungu sio Mungu wa kiki. Mungu ni Mungu anayetembea kwa ratiba zake ambazo anazijua yeye.
Lakini unasema alichokipanga Mungu hakuna mwanadamu atakayekitenganisha kabisa. Kama ulikuwa umeshaandaa program ya kwenda nchini DRC kwenda kutangaza Injili, maneno hayawezi kukurudisha nyuma.
Yeah.
Lazima usonge mbele. Labda una lipi la kutufafanulia zaidi kuhusiana na swala zima la kwenda nchini DRC na zidi ya kutubu ama kueleza yote ambayo Mungu amekutendea na ambayo ulikuwa unayafanya kipindi cha nyuma kabla hujaokoka?
Na ndio maana naelekea hivi, na maana wanadamu aliibuka kwa maneno.
Ndio.
Vita ya maneno kutaka nani kufelisha huo mpango.
Ndio.
Lakini ana manjia maelfu Mungu, ana magari maelfu. Kwa hiyo nilipata idea nyingine ambayo ilinijia tu kwa msukumo. Nikaona oh, kumbe wa kupanda kwenye media ndio wanafikiri ni kike, wanafikiri natamani kuja kuonekana kwa watu eh. Ndio nikachukua sasa wale, maana kulikuwa kumeshakuwa idadi ya watu wengi ambao walikuwa wameshachukua namba yangu na kwenda hadi kwenye WhatsApp. Kwa wale watu wale ndio nikachukua, nikawa napiga kule kwenye WhatsApp, kuna kule kupiga call kule. Napiga call alafu naweka ile link kwenye status. Watu walikuwa wana join. Kwa unafika watu wengi wengi wana join ile call, alafu naanza kushuhudia kule. Tunafanya hata masaa matatu na washuhudia kule na waombea, wengine wanafunguliwa, wengine wanabarikiwa, wengine waliokuwa wamebweteka kiroho wameinuka, na wengine na mpaka leo tunaendelea kushuhudia, naendelea kushuhudia ile ushuhuda. Inapofika mida ya saa 6 huku kwetu na saa 9 napiga call, watu wana join na waombea na washuhudia na washuhudia na washuhudia. Niona kwa njia ya mtandao, acha niwaachie wanadamu huko ambao kwa taongea ni kwa tayari kujionesha. Acha funde kwenye njia tu ya huko kwenye WhatsApp call, watu wakijoin tuendelea kufanya ushuhuda. Na mpaka leo watu wenyewe wako Marekani, wapo Burundi, wapi, ni mashahidi wa kitu kama na hicho wanakiona nakifanya, na tuko tunajoin watu wengi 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 kweli, mpaka iko nafika hatua WhatsApp iko inakuwa na nani inajaa. Hivi nafika tu nataka nifungue nyingine program ya kuwa naongelea ya Google Meet na vingine vitu vya kuendelea kule, ili watu wana join na wapatie ule ushuhuda ule ushuhuda ule ushuhuda ule ushuhuda, waendelee kufunguliwa na kubarikiwa na kujua kweli. Kwa hiyo nilibidi nitumie hiyo njia, kwa sababu hii njia acha niwaachie wanadamu wapite katika njia kama na hiyo. Maana ukiangalia Bwana Yesu kipindi ambacho amezaliwa, amekuja kutuletea wokovu hapa duniani.
Ndio.
Lakini alipokuja kutuletea wokovu hapa duniani, shetani aliyevaa mwili ambaye ni Herode aliibuka ili amuue nani? Amuue Yesu. Sio kwamba eti Yesu alikuwa ana uwezo wa kumuua Herode.
Alikuwa na asilimia yote ya kumuua Herode, kwa maana yeye ndiye Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Lakini hekima ya kiungu, Yesu alitoka pale kwao Uyahudini akakimbilia wapi kwanza? Akakimbilia kwenye nani? Mafirauni Misri kule, akakimbilia akaa kule. Alipokaa kule akachomoka tena akarudi kwao. Hajamkimbia eti kwamba ashindwa kumuua, ilikuwa ni hekima ya kiungu. Kwa kuna ingine vita ambavyo hatushindani navyo kwa kushindana. Vingine tunavishinda kwa kukaa kimya, kutumia hekima, kutafuta njia nyingine ili kufikisha ujumbe wa Mungu ufikie watu. Lakini pia kwenye swala nzima la kwenda Kongo ni kwamba hilo swala kwenda Kongo kweli lilikuwepo. Na kuna watumishi wa Mungu kwanza wabarikiwe. Kuna mama yangu mmoja jina lake limenipita, lakini pia kuna brother mwingine, na walikuwa ni wengi, sio wao tu. Walikuwa wameshashuka kuleta hela nauli nishuke Kongo. Sasa nikawastopisha kutokana na ratiba ya kiungu ambayo ilikuja, nikawastopisha. Nikawaambia hapana, Mungu kwanza amestopisha kitu kama na hichi. Lakini wala mama mmoja alikuwa ameshatoa hela na mwingine brother. Sasa hela yao nikawaelewesha, nikawaambia hela yenu itatumika kufanya nyingine injili, maana napoabudu mimi kuna mkutano wa delivery wa nani wa deliverance ambao utafanyika, najua itakuwa wiki inayokuja kufungua watu waliofungwa kwenye vifungo. Kwa hiyo ile itatumika kuchapisha makadi au pengine itatumika hata kwa njia kununua mafuta kuendeleza ule mkutano. Wala mama na watumishi wa Mungu wakaelewa na ule kaka wakaelewa. Na wengine wote ambao wanatamani kutuma hela nikawastopisha hela yao wasitume, nisije nikaitumia. Muda utakapofika wa Mungu nitaenda, kwa maana ratiba ya Mungu nitaenda, lakini sio tena kwa mwezi huu. Inaweza kuwa hata mwezi ya 12 kule kwa kuendelea, ndo ratiba ya kiungu ambayo imeshuka. Na ilipokuja kustopisha ratiba ya kiungu, mimi hasa ratiba yangu mimi kwa msaada pia wa Roho Mtakatifu ndo nikiingia kwanza sasa pia kwenye ratiba ya kuoa, niingie hapa tu kwa kuoa, nikitoka hapa ndo niangalie Mungu ataongea nini juu ya huduma yake ili tuendeleze huduma kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndo kitu kama nacho kitu kinaendelea, sio kwamba eti alikia tu kutangaza akakaa kimya hapo kwenye WhatsApp kwa watu wako na join, na kama utahitaji hata leo chukua namba yangu njoo utajoin, tutaendelea na masuala ya ushuhuda, kuombea watu na kuendelea kufungua waliofungwa. Mungu ataendelea kufungua walio wake na kuwapatia kweli na kuinua roho za watu ambao zilikuwa zimelala. Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kujitolea kwa kutaka kusapoti safari ya Kongo, wachunge sadaka zao, wakati ukifika nitawaambia. Lakini pia kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu ambao wanaweza kujitolea pia kuisapoti ndoa yangu kwa zawadi, mimi ni mtoto wenu, ni mtumishi, ni mtoto wenu, tumuunganishe wote kwa damu ya Yesu. Naweza nikaomba zawadi zenu na Mungu ataendelea kwa baraka kwenu, kwa sababu heri ya kutoa kuliko kupokea, ndio maandiko yanatuambia. Hana heri anayetoa kuliko anayepokea. Kwa Mungu ataendelea kwa baraka kwenu, ila ndio mambo ambayo yalitokea hayo, na ndivyo ambavyo tunaishi nayo katika hekima ya kiungu iliyotuongoza kufanya kitu kama na hicho. Ningelikuwa na simu yangu hapa ningekuonesha hata makolo ambao nani screenshot ya watu ambao najua ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ili kuthibitisha. Na kile ambacho naona akiongea hapa, hata kuna watu ambao ni mashahidi wanaamini hiki kitu na wanakijua, na niko nao kwenye huduma, tunaendelea kupambana kwenye kufuatilia hayo maushuhuda.
Ndio. Okay, mimi ningetamani kujua labda mmedumu kwenye mahusiano au mmekaa kwenye mahusiano kwa muda gani labda?
Mimi na mchumba wangu tulikaa kwenye mahusiano miaka 3.
Miaka 3.
Ilifika tulikuwa kwenye mwaka mmoja tukawa kwenye mahusiano, lakini ifika muda ilikata. Tulipokata tukatulia. Ilikata kwa kuna vitu ambavyo mimi nilitakiwa niingie kwenye darasa la nani, chuo cha kuandaliwa na Mungu. Na alitakiwa kaa kwenye chuo cha kuandaliwa na Mungu. Kwa tungekaa kwenye hivi vyuo vya kuandaliwa na Mungu na katikati tungeweka mahusiano na ndani mlikuwa mngali mapungufu ya neno la Mungu, hatungeweza kuvuka kwenda mahali popote. Hivyo kuna mwalimu wangu ambaye ni mwalimu James yupo Canada, huyo ndiye alihusika Mungu kumtumia kwanza kututenganisha kwanza uhusiano kwa muda. Tukatenganishwa kwa muda, tukakaa kila mtu kwanza kivyake kwa kufuatilia ratiba za kiungu, kila mtu kuandaliwa kivyake. Lakini ili yale yani tuseme ule upendo ulikuwa umetulia tu kwenye miili. Lakini wakati ulipofika pia uliibuka, na mpaka hivi tulikaa kwenye miaka 3 tu kwenye mahusiano, lakini kwa wakati kama na ndio wakati ambao nimetamani nitangazie watu.
Vipi, awisi huo muda wa mwaka mzima ambao ulikuwa haupo naye kwenye mahusiano, labda alikuwa na mahusiano mengine pembeni?
Mimi siamini kitu kama na hicho.
Uamini kitu kama.
Kweli, yani hiyo ni kweli.
Okay, labda ni changamoto gani ambazo zipo kwenye ndoa ambazo unazifahamu, ambazo zipo kwenye ndoa, labda kwa upande wako una namna ama mbinu ya kuzikwepa hizo changamoto ambazo hasa hasa kwa maisha yetu hapa nyumbani kwetu ni changamoto ambazo zinawasumbua wengi?
Yo, mimi bado sijaingia kwenye ndoa, lakini kidogo Mungu amenifundisha kuhusu ndoa.
Ndio.
Changamoto nyingi ambazo kwenye ndoa ni pale ambapo watu walioana lakini hawajafanana.
Ndio.
Wengine wameoana lakini kilicho ndani ya huyu ni tofauti na kilicho ndani ya huyu. Amosi 3:3 maandiko yanatuambia wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Wataonyesha kuna watu ambao wameoana, huyu anabeba neema ya Mungu ndani yake, ana huduma ya Mungu ndani yake, ana uwepo wa Mungu ndani yake.
Ndio.
Anakwenda kuoa mwanamke ambaye hata vya Mungu hana. Sasa hawa wawili hawa Mwisho wa siku Natasha anapenda starehe, anapenda kuvaa vimini, anapendaka ulimwengu. Huyu hapa anapenda mambo ya Mungu. Huyu atakuwa anamshauria huyu achana vitu kama na hivi. Huyu atakuwa na kama huyu ana mkwazo na huyu atakuwa na kama huyu ana mkwazo. Mwisho wa siku hapa shetani anapata nafasi, mwisho wa siku ndio inakuja kufanya nini? Inakuja kuharibika. Kwa watu wameoana bila kufanana, watu wameoana bila kujua kwamba kilicho ndani ya huyu je, ndio kiko ndani yangu mimi. Huyu akikuwa na roho wa Mungu na wewe akikuwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu ni huyu ni mmoja. Kwa huyu roho wa Mungu ambaye yuko ndani yangu mimi na ambaye yuko ndani yako wewe, hawezi wakapingana. Ni huyu ni mmoja. Kwa hiyo ndo anafanya ndoa idumu. Lakini roho huyu akikuwa na pepo, huyu ana roho wa Mungu, hawatakaa pamoja, maana hawa ni wawili tofauti, na hawa wawili hawawezi wakawa pamoja, hawezi kuwa na ushirika pamoja. Ni kama vile ambavyo nuru na giza vina ushirika, ndivyo ambavyo hata mapepo na roho wa Mungu havina ushirika. Kwa hiyo ndoa haiwezi ikadumu. Hiyo ndo changamoto kubwa kubwa ya ndoa. Kadri vile ambavyo Mungu amekwenda kunifundisha sana masuala ya ndoa, kulinda ndoa ni pale ambapo kila mtu ashike nafasi yake ambayo Mungu amekuja anampatia, na kila mtu amlinde roho wa Mungu aliye ndani yake. Maana maandiko yanaposema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi akapatanisha, hiyo ni tafsiri wazi ya kwamba ndani ya huyu mna Mungu na ndani ya huyu mna Mungu. Ina maana muunganishi, anayeunganisha pale, mpatanishi pale ni Mungu mwenyewe. Sasa huyu akianguka tena Mungu akiondoka ndani yake na huyu akibaki na Mungu, tayari hapo kunakuwa kuna vita vya kiroho. Kwa maana vita tulivyo navyo si katika ulimwengu wa mwili, vita ni katika ulimwengu wa roho. Na shetani imeongea pale kote, shetani haonekani kwenye macho ya kibinadamu, anaonekana ndani ya watu. Kwa hiyo ndani yako wewe, maandiko yanatuambia kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo akikuwa shetani ndo anakaa ndani yangu mimi, hata ni mfiche mfiche aje atajifunua tu. Na atakapojifunua tu atakuwa ni kwazo kwa mke wangu, kama mke wangu ndo anaokoka.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ukiangalia Yesu aliambia Petro hivi, rudi nyuma yangu shetani wewe, kwa maana uko kikwazo kwangu.
Ndio.
Je, aliona Petro kweli ndio shetani? Aliona kilichokuwa ndani ya Petro ndani ndio shetani.
Hapana. Ndio.
Kwa hiyo kawaida ya nani ya shetani kurudi nyuma ya nani?
Ndio shetani mwenyewe.
Ya Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo mimi nambeba Yesu, shetani hapo sema ndani yangu atakiwa atoke.
Ndio.
Mke wangu akiwa anabeba Yesu, ninaposema mimi kama shetani atakiwa nifanye nini? Nitoke. Kwa hiyo ili tuwe pamoja na tudumu, ili ndoa ziwe pamoja na kusiwe na changamoto yoyote, ni vitu viwili tu vya kushikilia.
Okay.
Moja, ili changamoto isiwe kwenye ndoa, mwanamke ashike nafasi yake, mwanaume ashike nafasi yake. Mwanamke ana nafasi gani kwenye ndoa? Ya kutii. Mwanaume ana nafasi ya kupenda. Kwenye kitabu cha Efeso 5:23 kushuka pale, maandiko yanatuambia kama vile ambavyo Yesu anapenda kanisa ndivyo mwanaume anatakiwa ampende nani? Mwanamke. Na kama vile ambavyo kanisa namtii Yesu ndivyo ambavyo mwanamke anatakiwa amtii nani? Amtii mume wake. Hilo ni jambo la kwanza, mwanamke ashike utii, mwanaume ashike kupenda. Na jambo la pili, kila mtu aone uchunguzi wa wokovu wake, ule Roho Mtakatifu ndani yao ndo mlinzi wa ndoa. Ule Roho Mtakatifu ndani yao. Maana mimi nikikuwa na hofu ya Mungu ndani yangu, Roho Mtakatifu akinipa hofu ya Mungu ndani yangu, sitachiti mke wangu. Mke wangu akikuwa Roho Mtakatifu anamcha Mungu, atachiti, atanichiti. Maana akitenda kunichiti tu, ataogopa atamfanya Mungu dhambi. Aniogopi mimi, anamuogopa Mungu. Na mimi pia nikitafanya hivi, mimi ananiheshimu lakini lakini na mimi nikitaka kufanya hivi ni mtamani mwingine binti.
Wewe anakuheshimu. Hakuogopi.
Na kumbuka maandiko yananiambia usitamani, namuogopa Mungu. Kwa ile kumuogopa Mungu kwangu, kumheshimu Mungu kwangu ndio inakia kuwa kinga kwa mke wangu. Na mke wangu na ile kumuogopa Mungu aliye naye inakia kuwa kinga kwa mke wangu. Ashikilie Mungu aliye naye na mimi nishikilie Mungu aliye naye, maana ni mmoja. Lakini pia kila mtu ashike nafasi yake ambayo Mungu amempatia, mmoja kupenda, mwingine kutii, ndoa itadumu na baraka.
Ndio, labda nitamani kujua ni tarehe ngapi taratibu za ndoa zinafanyika?
Taratibu ya ndoa inafanyika ni tarehe 27, 27 mwezi wa kenda.
Mwezi wa 9.
Na kingi.
Mbali sana.
Hamna bro, ni karibu tu.
Lakini ndio tunaelekea elekea.
Ya, tunaelekea bro, tunaelekea ndio.
Au sio? Labda mimi nitamani umalize na neno lolote la kuambia watazamaji labda nini kinafuata na lini zile process za kutubu na zile process za kwenda huko DRC kwenda kutangaza injili zinafanyika.
Ya. Kwa wale ambao wapo tu tayari unaweza kaanza kuchukua namba wakajoin link WhatsApp, watapata ile ushuhuda nitakuwa nikishuhudia, lakini pia itafika wakati. Maana itafika wakati hivi tu vya nani vya ndoa ndoa ndo watu vingali vinanitia busy kidogo na masuala mengine, lakini itafika wakati pia shauku tu ya roho ya Mungu atanisukuma ndani yangu, nitashuhudia. Maana mimi siogopi vita, ila nitafuta na nitafuata ile hekima ya Mungu inaniongoza nini. Maana vita ni kawaida kwa yote anayeokoka anatangaza vita. Walipoinuka kunitangazia vita, mimi nilikuwa nimeshakubaliana kila, lakini hekima ndio iliniongoza kufanya kitu kama na kile. Mimi nitakacho kuwatangazia watu ni kwamba ushuhuda utafika wakati nitaushuhudia na nitauachia kwenye mitandao, lakini mpaka leo nilikuwa naushuhudia. Na habari za Kongo nimestopisha.
Kitu kitakachojiri nitakwenda kuwafahamisha watu. Lakini pia kwa habari ya ndoa yangu nimeshawaambia tarehe hiyo, mchango wangu mtawasilisha tu kwa wale ambao watashikwa, ataroa Mungu atawasukuma kunitolea sadaka. Watumishi wa Mungu hapa, watu wa TV wa Benety TV wataweka namba yangu, mtaleta. Na wale ambao wanahitaji mawasiliano na mimi watachukua kadi, zipo VIP, VVIP na kadi ya kawaida, vyote vipo. Kwa hiyo mtanitafuta kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na niongee tu, mimi nawashukuru kwa sababu moja kati ya media ambao inapeleka taarifa nyingi za hapa nyumbani Benety TV ipo. Na nimeshukuru tu wapendwa wa Benety TV kuja kunitembelea.
Asante.
Hawa ni watumishi wa Mungu chaka na kwamba wajakaa sana kimungu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Lakini sasa tunategemea mtumishi wa Mungu anafanya kazi gani ya utumishi, kwa sababu hata shetani naye ni nani? Ni mtumishi wa Mungu, lakini anafanya utumishi nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu anachokihitaji hata kwa watu wa TV nyinyi, Naamini hicho wewe unaongea hivyo.
ila mimi sipo kwa shetani.
Lakini Mungu anachokihitaji ni kwamba utumishi wetu tufanye katika mapenzi yake, siku moja tuurithi uzima wa milele. Asante sana.
Asante sana. Imani hapo umeenjoy. Hapa nilikuwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi pendwa ambaye anaifanya kazi ya Mungu mpaka muda huu. Imani umesikia mengi kutoka kwake. Nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji, mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2026, 26 hii mwaka huu ndio itafanyika taratibu za ndoa za ndugu yetu Majaliwa mtumishi ambaye ni mtumishi miongoni mwa watumishi wa Mungu, anakwenda kukamilisha ndoa yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa yote ambaye angetamani kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshiriki katika ndoa hiyo, wakilisha mchango wako, hata kama uko United of States, namba ipo chini hapo kwenye bio, weka namba hapo ili namba iko hapo, chukua namba kama kuna chochote kile kama changizo unaweza ukaweka hapo. Na pia kwa yote ambaye anahitaji kadi za ndoa ya ndugu yetu mtumishi Majaliwa, vile vile wasiliana nasi kwenye akaunti zote hizi ambazo ziko kwa ajili yako ndugu mpenzi mtazamaji, ili uwakilishe mchango wako ama zawadi yako ya ndoa ya ndugu yetu mtumishi Majaliwa. Chochote ni zawadi, hata ukiwa na 2000, 5000, 100,000, hata mashauri pia ni zawadi. Ujio wako ama ujio wako ni matarajio mema kwetu. Asante sana kwa kuwekeza muda wako ndugu mpenzi mtazamaji. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa Nite Jeffrey JK, nyuma kamera nikiwa na director Zege, na sina mengi ya ziada. Ciao.